Waziri wa Usalama wa Ndani na Utawala wa Kitaifa Professa Kithure Kindiki ameapa kuendeleza vita dhidi ya dawa za kulevya na utovu wa usalama katika kaunti ya Kiambu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa divisheni mpya ya Cianda eneo la Kiambaa, Waziri Kindiki amewahakikishia viongozi wa eneo hilo atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba amani na usalama unadumu katika eneo hilo. Waziri Kindiki ameonya vikali wanaojihusisha katika uuzaji wa utengenezaji wa pombe haramu katika eneo hilo, akitaja kwamba serikali haitawapa nafasi watu wanaojihusisha na uhalifu kuendelea kutatiza vizazi vya siku za usoni.
Sisi ambao tuko hapa kutoka national government tumesikia ya kwamba kupitia kwa wananchi na viongozi wenu ya kwamba tunahitaji kuimarisha usalama katika hii sehemu, na kwa sababu ya hivyo nimesikia yale maombi ambayo yamefanywa, na nataka Mheshimiwa Kawanjiku na wale viongozi wengine, governor, mjue ya kwamba police station ambayo imeombwa mimi nitajenga.
Vile vile waziri ametaja kwamba ataendelea kutuma maafisa wa polisi katika eneo hilo ili kuimarisha usalama.
Kumekuwa na maombi ya kuongeza idadi ya maafisa wetu wa usalama hapa. Wananchi wameomba na pia viongozi wameomba. Nataka niwahakikishie kwamba tuko na maafisa wa kutosha. Wiki mbili tatu zilizopita mliniona kule Kiganjo tukiwa na Mheshimiwa Rais na kule Embakasi. Kwa hivyo tumeongeza, mwezi uliopita tumeongeza maofisa ambao ni wa nchi nzima wapya karibu 6,000.
Akiongeza kwamba ataanzisha mpango wa ujenzi wa kituo kipya cha polisi na kukabidhi kituo hicho magari mapya ya kushika doria.
Vile vile kumekuwa na request ya gari ya polisi ya hapa, na vile vile Mheshimiwa Kawanjiku, ukitoka Mombasa next week kuja kwa ofisi nitakupatia gari. Ya tatu,
Kindiki amefichua kwamba maafisa wa polisi walio katika likizo fupi wataanza kutumwa katika maeneo yao ya kazi kuanzia tarehe mosi mwezi wa tatu. Samson Jura, Runinga Ebru.